Karibu tena ambako leo tuko na taarifa mbalimbali. Ni wakati mwingine tena ambako leo tuko na taarifa mbalimbali za muhimu ambazo lazima nikusogezewe kama mwanafamilia wangu ambao unazidi kutisha kinoma noma kwa kuzidi kutufuatilia. Wewe kama mwanafamilia bana, kaa chonjo nikuletee taarifa ambazo zinazidi kujiri au kufanya vizuri kwa sasa. Bana, taarifa iliyopo mtandaoni unasema on trending ni kwa sasa, usikae kizembe, ila nikukumbushe kwamba make sure kwamba una like, share na kusubscribe channel yetu kwamba ili uzidi kupata vitu ambavyo viko updated au vitu vipya au vinavyozidi kutrend mitandaoni. Bana, taarifa kamili ni nini nitakujulisha hapo baada. Utakuwa na mwanahabari the post data kutoka Elly Media ambao utapiga story mbili tatu hivi mpaka ambapo nitakwambia kwamba sina sign out, ila utakuwa umezidi kutisha kinoma noma pale ambapo utakuwa umetusikiliza mpaka mwisho bana. Na kuna sema kwamba tuna udhamini mnono wewe kama mtazamaji wetu bana, uendelea kuwa nasi mpaka pale mwisho ambako tutatoa udhamini huu bana. Sito sign out bila kutoa udhamini huo. Nakwambia kwamba sina la ziada kuhusu kukwambia kwamba tofauti na kuambia kwamba usisahau kusubscribe au kulike katika au comment katika video zetu. Bana, taarifa kamili ni kwamba ni mtu mzima Harmonize amehudhuria sherehe ya mtoto wa PAULA ambaye ni mtoto wake na ex wake. Wengi tunafahamu kwamba mtoto wake na Kajala, kwa maana kwamba ni mtoto wa PAULA kwa jina la Mara, mtoto ambaye amezaa naye mtu mzima Marioo TZ au Mario, wengi wanapenda kumuita Mario. Kwa sasa tunaona kwamba Harmonize amehudhuria au amefika kwenye sherehe hiyo ya mtoto huyo, ambako walikuwa na pia wanafurahi na kuburudika mambo mengi sana ambayo yametendeka, na nitakuonesha events ambazo zilikuwepo pale, scenarios na moments ambazo zilikuwepo pale, zitakuwa seme ni moments, bila shaka ni moments za furaha tu ambazo zitakuwa zinazidi kufanya vizuri na watu wengi wakawa wanazidi kuzicapture kutoka mitandaoni. Na wewe sasa nakujulisha kama mwanafamilia yangu kwamba sitaki ubaki nyuma bana, twende sawa, twende sawa bana. Ni kwamba tayari Harmonize amehudhuria sherehe ya mtoto wa PAULA jina la Mara, ambao wengi katika session zilizopita tulikuwa tunajadili kwamba mbona Harmonize amechora tattoo ya mtoto. Wengi wakajibu kwamba kwa amecomment kwamba tayari mtoto wa PAULA amemchora, lakini ni mambo ambayo sisi tutazidi kukuletea taarifa ambazo tutazidi kukupa uhakika wa events au tuseme matukio mbalimbali ambayo yanazidi kufanya vizuri juu ya mastaa hawa ambao wanazidi, japo wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nia gani ambao mtu mzima Harmonize amefika pale katika sherehe ya mtoto wa PAULA. Bana, tunafahamu kwamba Harmonize na Marioo ni watu ambao wanaelewana sana bana, mpaka wanatoa collab mbalimbali kama Disconnect katika ngoma mpya ambayo inazidi kutrendi, pamoja na ngoma ya Far Away umeona, ambayo inazidi kufanya vizuri, pamoja na ambayo ina video ambayo inaikubali sana so bana. Lakini ngoma inaogopa ambayo inazidi kutisha kinoma noma za mnamo 2021 ambako imezidi kufanya vizuri na kutisha kinoma noma so bana, kama tunafahamu. Lakini ni kwamba ni mambo mengi na kazi nyingi ambazo wameandaa wote aise, wakiwa ni kama ni seme partnership wa muziki tunasema hivyo. Lakini tunaona kwamba Harmonize ameenda kwa nia ya kumuunga mkono mwanae ambaye anamkubali sana au Marioo. Mnafahamu bana kwamba ni maswaiba wakubwa au marafiki wakubwa na watu ambao wanapiga wote kazi au madili mbalimbali hapa na pale, ili mradi tu kujiingizia kujipatia ile ya ugali au sio bana. Lakini ni kwamba Harmonize amethibitisha akasema kwamba ameenda ili kwa lengo la kumwangalia mtoto wake na rafiki yake bana kwa jina la Harmonize na sio mengine, kwa maana kwamba wengi walikuwa wanahisi kwamba kwa kuwa tayari mtoto wa PAULA yupo karibu na mtu mzima Kajala au mwanadada Kajala ambaye alikuwa anatoka naye pale mwanzo au awali pale ambapo alikuwa anatoka wote na mtu mzima Harmonize, japo wengi walikuwa wanajiuliza ni mambo imekuwaje sasa, mbona watu wengi wameona kwamba Harmonize amemfuata Kajala huko huko aliko kwa mtoto wake huyo, au kusema kwa mjukuu wake huyo ambaye anafanyiwa sherehe, umeona bana.
Japo story ilikuwa ni nyingi na mambo yalikuwa ni mengi ambao watu walikuwa wanazidi kucomment kutoka mitandaoni, watu wakicomment kwamba au uchokozi sio Harmonize ndio kamfuata huyu, lakini bana mimi nitakujulisha na uhakika utatoka nao hapa hapa, utajua uhakika ni upi na ukweli ni upi. Bana nikwambie kwamba Harmonize amesema hivyo kwamba ameenda kumtembelea mtoto wa swaiba wake, umeona. Lakini stories zilizokuwa zikitrend pale mtandaoni ni kwamba mbona Harmonize amemfuata Kajala na Kajala yeye wamezungumza naye, lakini kupitia mitandao ya kijamii Kajala bado hajafungua kinywa juu ya mtu muona mtu mzima Harmonize, ila kwa picha ambazo zilikuwa zinaonyesha katika sherehe ilikuwa ni mambo ambayo Kajala alikuwa tayari ana kitu ambacho tunaona kama ana kitu kichwani ambacho bado hajakitoa kama kukiongea au kukinena yeye mwenyewe. Lakini niseme kwamba watu ama Harmonize hajamuongelea kuhusu mtu mzima Kajala, japo walikuwepo wote, alikuwepo Marioo pamoja na Paula mtoto wa mama wa mtoto, Marioo baba mtoto pamoja na Kajala mtu kama bibi wa mtoto, yani kwa mtu maana kwamba mama yake na Paula Masanja, umeona, naye alikuwepo pamoja na wasanii mbalimbali au watu wengi ambao walikuwepo ili wa kufanikisha shughuli hii ambayo ilikuwa. Lakini sisi bana tulikuwa tumelenga kwa au washikaji au huyo mshikaji wa Harmonize au Konde Boy Tembo Mjeshi ambaye amefanya hivyo kwa kufika hii hapo, japo kwa wengi walikuwa wanauliza ni lengo gani bana, nikuache na swali ambayo utazidi kututumia majibu kupitia comments zako au kupitia YouTube channel yetu, ambayo ni kwamba wewe unaona ni lengo gani kwa mawazo yako wewe mwenyewe, ambao unaona ni lengo gani ambalo mtu mzima Harmonize alikuwa nalo, tuseme tu tukijadili tu au kwa waungwana, ni lengo gani ambalo alikuwa nalo. Bana, nitazidi kupitia comment zako, ila ninachokuambia kwamba usisahau kulike, kushare pamoja na comment katika channel yetu, I mean YouTube channel yetu ya Elly Media. Bana, nikumbushe bana kwamba tunazidi kuwapata kinoma noma wote mnazidi kutufuatilia bana, au kuzidi kutia like zenu au kushare video zetu pamoja na kusubscribe channel yetu kwa jina la Elly Media, ambayo tunawapata vizuri sana, na tunasema hivi mnazidi kutisha kinoma noma na muendelee hivyo hivyo mpaka mwisho bana, au sio bana? Lakini msichoke kuzidi kutufuatilia, kwa maana kwamba sisi tuna session ambazo zinakuja zaidi hapa ambazo zitakuwa zinahusisha taarifa mbalimbali na taarifa za moto kweli kweli ambazo zitazidi zinakufanya kuwa updated na mambo ambayo utazidi kuyajua kupitia mitandao ya kijamii, au sio bana? Lakini nikumbushe bana kwamba sina la ziada, nikiripoti kutoka Dar es Salaam Tanzania, Post Data Lwatani kutoka Elly Media. Nikumbushe kwamba sina la ziada, japo na kukumbusha usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.